Chama cha Waigizaji Tanzania ni chama cha kitaifa, yani countrywide, kinachojishughulisha na wasanii wa filamu nchini. Chama hichi kilisajiliwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984 ya kuundwa kwa baraza hili na kupewa namba ya kusajiliwa BST/4776 tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2002 kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. Aidha, chama hiki ni miongoni mwa vyama 9 vinavyounda Shirikisho la Filamu Tanzania, yani TAF. Awali chama hiki kilionekana kufanya kazi mkoani Dar es Salaam pekee, hakikufikishwa kwa wanachama, yani wasanii wa filamu mikoani. Kufuatia maamuzi ya chama na vyombo vinavyosimamia tasnia ya filamu nchini ikiwemo Bodi ya Filamu, chama hiki kilifikishwa rasmi kwa wanachama mikoa yote nchini ikiwemo hapa mkoani kwetu Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukufahamisha kuwa tayari chama kimefikishwa kwa wanachama katika wilaya zote za mkoa wetu, zikiwepo wilaya za Kilolo, Mufindi, Iringa mjini. Na kwa umuhimu, chama kiliamua kuunda wilaya ya Iringa vijijini, ambapo jukumu letu la kwanza lilikuwa ni kusajili wanachama, na hili mgeni rasmi, hadi sasa chama kina jumla ya wanachama 232 walio hai kutoka katika wilaya zote nne. Muundo wa uongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Waigizaji Tanzania kina uongozi katika ngazi ya mkoa na wilaya zote nne. Aidha, pamoja na uwepo wa viongozi wa kuchaguliwa, wapo viongozi wa kuteuliwa na wajumbe katika vikao mbalimbali vya chama kwa ngazi ya taifa, mkoa na wilaya ambao wamepatikana kwa mujibu wa katiba ya TDFAA. Mipango ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kazi za chama zinakuwa za mafanikio, TDFAA makao makuu kupitia kamati kuu iliandaa mpango kazi wa chama kwa mwaka wa 2021-2022 unaoelekeza juu ya kazi zote zinazopaswa kufanywa na mikoa na wilaya. Aidha, mkoa kwa upande wake umeandaa mpango wa kazi kwa mwaka 2021-2022 ambao unatafsiri mpango kazi wa taifa. Kadhalika, mkoa umeelekeza wilaya kuandaa mpango kazi utakaotafsiri mpango kazi wa mkoa. Mpango kazi wa taifa utakuwa mpango mama na mpango kiongozi. Katika mpango wetu wa kazi ni pamoja na usajili wa wanachama, mafunzo kwa wasanii, wanachama wa TDFAA, uanzishaji wa miradi na matamasha ya michezo mbalimbali kwa wasanii wa filamu na kutangaza utalii wa vivutio vya utalii mkoani Iringa. Malengo ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Waigizaji mkoani kwetu kimejiwekea vipaumbele vyake ili kuhakikisha malengo tuliyojiwekea yanatimia. Pamoja na malengo mengine, malengo mahususi ya mpango kazi wa TDFAA mkoani Iringa ni kusajili wasanii wa filamu mkoani na kuwaingiza katika daftari la kudumu la orodha ya wasanii wa filamu kanzidata, yani database. B, kuwa na wasanii wanaojielewa, kujitambua na watakaofanya kazi zote kwa kuzingatia ujuzi, weledi na umahiri, ikiwa ni pamoja na kuzingatia maadili ya Mtanzania na maadili ya Kiafrika. Na kwa kuzingatia hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kiliamua kutoa mafunzo kwa wanachama wake, na kwa kuanza tulianzia katika wilaya ya Iringa mjini ambapo mafunzo yalianza tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2021 kwa kuzinduliwa na Mheshimiwa Naibu Meya ndugu Kenyatta Likotiko na kufungwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2021 na Mheshimiwa Ibrahim Ngwada Mstahiki Meya Manispaa ya Iringa, ambapo mafunzo yalichukua muda wa siku 4. Kliniki hii ya filamu ilikuwa na mpango wa kuwawezesha wasanii wachanga walioko katika vikundi waweze kuielewa tasnia ya filamu na biashara yake kwa ujumla. Mpango huu ulilenga kuwapambanulia wanatasnia ya filamu fursa ambazo wanaweza kuzitumia kutimiza malengo yao.
Elimu waliyoipata itawawezesha kufanya filamu, michezo ya kuigiza na sanaa zao ziwe biashara zinazowawezesha kujiajiri na kuajirika. Tasnia ya filamu imethibitika kuwa na uwezo huo kwa kuwa inaundwa na taaluma kuu zaidi ya 25 toka uzalishaji wa wazo, hadithi hadi kupatikana filamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipengele C, tuna mpango wa kupata eneo au ardhi itakayokidhi haja ili kujenga studio, ukumbi wa mikutano, nyumba ya sanaa, darasa, uwanja wa mazoezi, gym, bwawa la kuogelea na hoteli. D. Kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kwa wasanii wa filamu yatakayowajengea uwezo wa kumudu majukumu yao ya kisanii na maisha yao kwa ujumla. Na E, kila wilaya kuwa na mradi wa kiuchumi ikiwemo kilimo na ufugaji. Dira ya TDFAA mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, dira ya TDFAA mkoa wa Iringa ni kuona jamii ya wasanii iliyoelimika na kuondokana na majanga ya njaa na ujinga. Vipaumbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa sanaa ni kioo cha jamii, tutaendelea kuhamasisha matumizi ya lishe bora, afya ya mama na mtoto ili kuondokana na udumavu mkoani kwetu. Utunzaji wa mazingira na kilimo bora, maji safi na usafi wa mazingira kiujumla, uwezeshaji wa vijana na kutetea haki za watoto, wanawake na wazee, na kuendelea kuielimisha jamii kupitia tasnia hii kupunguza au kuacha kabisa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto ikiwepo vitendo vya ubakaji na ulawiti. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuzifahamu changamoto zinazowakabili wanatasnia wetu au tasnia ya sanaa kwa ujumla, uongozi wa mkoa ulifanya ziara katika wilaya zote ukiongozwa na mwenyekiti wa mkoa ndugu Hamis Nurdin kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 Juni 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, ziara hii ya mwenyekiti ilikuwa na ajenda kuu tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kutambulisha uongozi wa mkoa na uongozi wa kamati mbalimbali zilizoundwa ambazo ni kamati za uwezeshaji, kamati ya nidhamu na maadili na kamati ya habari na mawasiliano. Ajenda ya pili ilikuwa ni kujua changamoto zinazowakabili katika wilaya zao, na ajenda ya tatu ilikuwa ni kubuni miradi ya kimaendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla changamoto zinazokikabili chama ni ukata wa kifedha na kukosekana kwa wadau wa kuwezesha shughuli za chama ziendelee. Jambo hili limepelekea kusuasua kwa baadhi ya shughuli za chama na zingine kushindwa kabisa kuendelea. Kwa mfano,